Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maneno ya bwana mkubwa ambaye kwamba anaitwa Abdullah bin Shaqiq. Huyu anaeleza kuhusiana na maswahaba namna walivyokuwa wakiishi, haswa swala baada ya kuwa yakuja. Swala ilipokuja, huyu bwana anasema kana ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, walikuwa maswahaba wa mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, la yarauna min al-a'mali shay'an tarkuhu kufr illa sala, walikuwa hawaoni amali ambayo kwamba lau utaiwacha utakuwa kafiri ni swala. Yani waliokuwa wakiona mtu akiacha swala huo ni ukafiri. Kwa hivyo walikuwa wakifanya bidii kwa kuswali. Mtu yuko taabani, mtu yuko mgonjwa, mtu yuko maututi, lakini anafikiria swala, swala, swala. Leo wewe ukishikwa na homa kidogo, basi ndo swala unaiacha. Wewe ukiwa kwenye safari, wewe ndo swala unaiacha. Lakini hawa ashabu Rasulillah jambo la swala walilibeba, na walikuwa wakichelea ama wakiogopa, wanaona mtu anayeacha swala, shekhe amekuwa kafiri, amekuwa aswi mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu, fikiria sana jambo la as-sala. Wabillahi tawfik.